Alafu ile kesi ile nyingine, ile sungura nikwambia ni msafisha maji mwenye moto. Huyu hapa bwana ameona. Sikupa feedback. Huyu amepona yeye.
Amepona.
Wote alikuwa na matongotongo. Katoa maji ya vuguvugu na chumvi nikasafisha. Lakini fresh size. Vipi lakini?
Hili shamba letu la Muheza kwa mfugaji wetu mmoja maarufu Moses nani? Lukumanya ya.
Luko manya.
Anaitwa Moses Lukumanya. Unaona hapa ana vifaranga wake wako vizuri, wanaendelea vizuri. Huyo mama yao hapo.
Ah, usirushe bwana, usirushe hiyo. Mimi bwana, mimi alwata ni wanasababisha matatizo.
Na
Kwenye mtandao sasa mtafuta.
huyu ni New Zealand.
Wewe unaweza kusikiza mka sungura. Ah, tena mambo yenu bwana.
Asante fursa.
Eh?
Huyu ni mwingine sungura, naye ukimwangalia vizuri pale utaona ana vitoto vyake pale.
Naam.
Huyu bado hajapata watoto.
Ah.
Huyu naye ana watoto wake. Unaona kifaranga chake pale.
Wametukuza wamefika hapa, naona hata wametokeza, msijaji watokeza.
Anafanya vizuri hapa Rob Moses Lukumanya. Lakini pia kuna mwingine hapa naye unaona huyu naye ana vitoto vyake hapo. Moses yuko vizuri. Unaweza kuona na vijumba vyake vilivyo. Yule mwingine bado hajapata watoto. Huyu hana watoto, huyu bado. Lakini kuna mwingine tena hapa unaona na vifaranga vyake vizuri. Mwingine naona anafanya vizuri na vifaranga vyake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hata banda lake jinsi alivyoliweka, limezibwa kwa pembeni. Lengo unaona aweza ameweka karatasi kuzuia upepo. Unaona ameziba huku pia, unaona ameziba hata huku, anazuia upepo na upepo wa moja kwa moja.
Upepo moja kwa moja na pia baridi, kipindi cha baridi, kwa sababu sasa hivi kipindi cha mvua, kwa hiyo hapo inasaidia sana kupunguza baridi.
Baridi.
Kwa hiyo amewatunza vizuri ili wasipate pneumonia, Lakini pia ukiangalia banda lake usafi, ukiangalia saizi ni jioni, lakini imesafishwa asubuhi, lakini usafi wake unaonekana kabisa, banda ni safi, halina hatuna shida naye. Ni mfugaji ambaye angalau kila wiki analeta mkojo na mkojo wake unakuwa ni mzuri, hatuna shida naye kabisa. Kwa hiyo tunatarajia ataendelea hivi hivi na atazidisha ubora ili apate kikubwa zaidi.
Na kila wiki analeta mkojo kiasi gani?
Kila wiki si chini ya lita 20 analeta, si chini ya lita 20 analeta.
Ndio.
Na hawa ni wamama tu, hawa watoto ndio wamezaliwa, wana takribani mwezi. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya wiki mbili tatu wataanza kuleta zaidi ya lita 40 kwa sababu ya watoto waliozaliwa na wanaendelea kuzaliwa.
Ndio.
Kwa sababu bado hawajatenganishwa, tunatarajia ndani ya mwezi huu waanze kutenganishwa na mama zao, kwa sababu wameshaanza kupandishwa hawa mama.
Naona banda ni kubwa sana. Je, hili banda linawatosha sungura ngapi?
Hili ni banda la sungura 30, sungura 30, lakini alikuwa bado hajatengeneza nani hall kwa ajili ya vifaranga. Kwa hiyo matilio yake tayari ameshaandaa hapo. Tunatarajia ndani ya wiki hii hapa tuweze kumtengenezea hall yake ili aweze kuvitenganisha vifaranga ambao wamezaliwa.
Okay. Naweza nikaona vifaranga. Naweza kanionyesha vifaranga hapo?
Naam, kama unavyoona
Halo.
hapa kuna vifaranga, hapa kuna vifaranga takribani 7 ambao kama unavyowaona hapa.
Mtu mpaka Tanga, anaenda mpaka Tanga unaanza anaingia hapa na magilizia. Wewe jifanye mjanja tu. Halo.
Hapa bado hana vifaranga,
Ndio tuambie unavyofuga sungura Moses.
Alafu kuna watoto zaidi walio wawili acha sasa. Kuna watoto zaidi ya wiki tatu. Na watoto nje mwapige nje nje.
Watoto.
Wiki tatu.
Hebu tuoneshe. Anaogopa kamera.
Anajificha, hataki kuuza, hataki kuwa kwenye mauzo.
Si mtu wa nani? Angalau asikimbie.
Hataki kuwa kwenye mauzo.
Hivyo vina siku ngapi Mama Moses?
Wiki tatu.
Sije vikaingia chini utapata tabu ya kutoa.
Yes, wanaenda vizuri.
ipo bado moja.
Moses unafaa vizuri. Nini siri ya mafanikio? Maana tumeona watu wengine wanasema kwamba sungura zinachelewa kuzaa, lakini naona za kwako zimezaa vizuri. Nini siri ya mafanikio Mr. Moses?
Utunzaji tu.
Utunzaji.
Na kuwa serious na kazi.
Si ndio? Safi. Huyu mama yako umeshawapandisha tayari?
Tayarisha fanisha tayari.
Okay.
Na mama yake wa huyu anategemea kuzaa nadhani wiki inayokuja.
Wiki inayokuja anaweza kazaa. Basi yule ni mamao pale au yule dume?
Yule dume yule.
Kina wiki 3 hicho.
Kama unavyoona na wiki 3, lakini afya yake inaridhisha kabisa. Kama unavyoona wamechangamka vizuri, ni kutokana na matunzo ambayo wanapata. Mfugaji wetu anawapenda sana, anawapenda sana. Kwa hiyo kama unavyoona ni mnyama ambaye hapendi bugdha.
Ndio.
Ni mnyama ambaye
Mimi nilikuwa na wasiwasi naye, ndio maana nimemshtukiza kwa sababu kila siku namuona pale Tanga mjini. Sasa najiuliza huyu mtu anaenda Muheza saa ngapi? Kumbe huwa anakuja muda wake wa jioni huo.
Sungura anampenda sana, kama unavyoona wanamfuata wenyewe, unaona? Wanamfuata, wameshamzoea. Wameshamzoea. Mchungaji wao.
Basi Moses, mimi nakukaribisha. Leo nakusaidia kuondoka na huu mkojo. Hautapata shida ya kuleta mkojo ofisini leo.
Haya, nashukuru sana.
Karibu sana.
Sungura wangu, mchukue picha sungura wangu anavyonipenda. Yuko begani?
Unaona kama sungura anavyowapenda kiasi kwamba wanaweza kumdandia, anamuita babu saizi.
Wote ni mzao mmoja.
Umeona anamdandia. Kwa hiyo sungura ni kuwapenda tu. Ukiwapenda nao wanakupenda na unafaidi matunda kutokana na jinsi unavyowapenda. Na wenyewe hivyo hivyo wanakupenda. Hivi ni vifaranga ambavyo vina wiki 3, lakini unaona vinaendelea vizuri.
Mzao mmoja, wote ni mzao mmoja.
Na wote ni wa mama mmoja. Naona huyu mwingine amefanana na baba, mwingine mama. Kwa hiyo watu wasije wakaanguka. Anapenda sana. Anampenda sana. Mtaalamu, unamshaurije Mr. Moses kulingana na ufugaji wake huu? Kuna kitu chochote cha kumshauri?
Namshauri aendelee. Namshauri aendelee hivi hivi. Aendelee kuwapenda.
Ndio.
Jinsi sungura anavyozidi kuwapenda ndivyo anavyomletea mambo mazuri zaidi.
Ndio.
Mambo mazuri, kwa hiyo tunamshauri aendelee hivyo hivyo. Kama unavyoona chakula anawapa kwa wakati.
Ni vitu gani hasa vya kuzingatia? Kwa mfano, tumekuwa tunasikia kwa baadhi ya wafugaji kwamba unakuta amekaa na sungura mwezi mzima hajazaa, lakini kwa Moses hapa imekuwa tofauti, kwa sababu naona kila sungura ana kifaranga chake hapo, naona kifaranga hapo, kila mahali utaona kuna vitoto hapo. Sasa ni nini siri ya mafanikio ili sasa hawa wengine ambao sasa sungura zao hazizai kwa wakati unawaambiaje?
Okay. Cha kwanza tunasema kiini cha mradi ni kwenye upandishaji. Kwenye upandishaji ndio kuna kiini cha mradi. Na tunasema wakati mzuri zaidi ni kipindi cha baridi. Kipindi cha joto inakuwa ni vigumu sana kushika ujauzito, hasa kwenye joto kali au kwenye wakati wa jua kali pia ni vigumu kushika ujauzito, au unaweza kupata mazao chini ya matarajio ambayo tunatarajia. Unaweza kupata watoto wawili, mmoja, watatu, tofauti na Mr. Moses kama unavyoona takribani wote wako above 6, wana watoto 6 na kuendelea.
Na vipi habari ya usafi? Kwa sababu hili bati sasa lina mwezi, zaidi ya mwezi, lakini ukiliona utafikiri amefunga leo.
Naam, kama tulivyosema awali, usafi unachangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu sungura hapendi, tumesema bogda ni mnyama ambaye anapenda sana kutulia, anapenda sehemu tulivu.
Unasemeaje hiyo?
Ukiangalia ili bati kwa muda wa saa hizi ni saa 11, lakini ukiangalia usafi ni wa hali ya juu, utaweza kudhania kimesafishwa muda si mrefu, kumbe imesafishwa tangu asubuhi. Kwa hiyo usafi unamata. Ukiangalia chakula amecontrol vizuri, akimwagi mwagi kwenye mabati, kwa hiyo hata mkojo wake unaotoka hapo unakuwa ni mzuri, tofauti na wateja wengine ambao wanashindwa kucontrol hali kama hii ya usafi.
Haya, karibu sana.
Come on! Ah! Janja ndio.
Huwezi kuinama kitambi hicho.
Wanacheza na mama yao. Huyo ndo mama yao.
Huyo ndio dume huyo.
Ah, yule wa kule.
Mao huyo hapa.
Huyo. Ah, mpendeza